Kwa hiyo waliunda kampuni ambayo ni counter ya Google, ndio hii Baidu. Ina watumiaji zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo wameanzisha program maalum ya kutangaza vivutio vya utalii vya sehemu mbalimbali duniani, na wameamua nchi ya kwanza watakayoanzia ni Tanzania kwa sababu maalum, na Tanzania ndio alipo mwanadamu wa kwanza alipoanzia kule Laetoli. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kujitangaza katika soko la China, kufahamika kwa Wachina wengi, ili hatimaye idadi ya watalii kutoka China iongezeke maradufu. Hivi sasa tunapokea Wachina milioni 34,000 kwa mwaka, na matarajio yetu ni kuongeza idadi hadi kufikia 50,000 mwaka ujao, 100,000 ifikapo 2025. Na hii inawezekana kwa sababu juhudi za serikali kupitia Bodi ya Utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii, na vile vile juhudi za serikali kupitia shirika letu la ndege ambalo linataka kuanza safari za moja kwa moja kuingia kwenye soko la China, itatusaidia sana kuwezesha watalii kutoka China kuja Tanzania na kutumia fedha zao hapa ili nchi yetu inufaike kiuchumi na mapato ya utalii kutoka China na kwenye mataifa mengine ya barani Asia. Kwa hiyo hii program sio tu itasaidia kuitangaza Tanzania kwenye soko la China, lakini pia kwenye soko mbalimbali duniani. Kwa wale wanaotumia mtandao wa Baidu wataweza kuona. Mnafahamu kuna Wachina wengi wanaishi kwenye mataifa mengine, Southeast Asia kule wanatumia mtandao huu na maeneo mengine. Kwa hiyo tunawatarajia watu wengi wataona. Na uzuri wa haya matangazo hayalengi kampuni moja, yanatangaza nchi kwa ujumla wake. Sasa changamoto ni kwa tour operators na travel agents za Tanzania kujitangaza China, ili hao watu watakaoona matangazo haya ya Baidu wawe na options kama bwana, nikitaka kwenda Tanzania naendaje, natumia facility gani? Ndio maana bodi yetu ya utalii imekuwa ikiandaa maonyesho maalum, tourism roadshow kwenye soko la China. Walikuwepo mwaka jana mwezi Novemba, walikuwepo mwaka huu mwezi Mei, na tour operators zaidi ya 20 walishiriki kwenye maonyesho haya. Lakini hii ni jambo lazima liendelee, liwe endelevu, kujitangaza na kujitangaza na kujitangaza, ili sasa hatimaye wao watalii wa China waweze kuwa na options na tourism package mbalimbali. Na lengo letu tunataka tuitangaze Tanzania, sio maana Tanzania inafahamika sana kwenye utalii kwa upande wa Serengeti, Ngorongoro kule kwenye Northern Circuit. Lakini sasa tunataka tutangaze na maeneo mengine kusini mwa Tanzania, Kitulo kule kuna shamba la maua zuri kabisa. Zanzibar tunataka idadi ya watalii kutoka China kwenye soko la Zanzibar iongezeke. Sasa hizi wanakuja zaidi watu wa kutoka Europe. Tunataka Asia pia iongezeke. Na malengo yetu kwa mwaka huu ni kuwa na matangazo haya ya Baidu, pia kuna matangazo mengine ambayo yatakupitia vyombo vya habari, ili kwenye likizo ya Wachina ya mwezi Februari mwakani tupate watalii 30,000 watakaokuja mara moja na watasambaa nchi nzima. Na hili linawezekana kutokana na juhudi zinazoendelea. Nitumie fursa hii kushukuru serikali kwa support kubwa inayotoa, hasa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, kwa sababu bila kuwa na airline ya uhakika, kusema kweli, kutangaza utalii ni changamoto. Wachina wanapenda kwenda kwenye destination ambazo zina ndege za moja kwa moja, sio za kupitia Dubai, kupitia Doha, kwa sababu wana challenge ya lugha. Ukipitia kwenye airport za nchi nyingine, maana yake itabidi ukae uzungumze, hii inakuwa ni changamoto. Lakini tukianza shirika letu la ndege likija moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Kilimanjaro kwenda China, itawavutia Wachina wengi zaidi na wanasubiri kwa hamu.